Tumerejea tena, hii ni recap ya pili kwa leo. Hii bana inamhusu Alikiba. Alikiba ameachia wimbo unaitwa Mediocre, ambao niliweka story mbili tatu hapa kuhusiana na kutizi hiyo mediocre, dhaifu, kawaida na nini.
Yeah. Mediocre.
Nikasema inawezekana ni EP au ni wimbo au ni kitu gani.
Yeah.
So kabla hatujaanza kusema, by the way, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald.
Yeah.
Tuangalie maana ya mediocre ni nini.
Okay, so ukienda kwenye dictionary za kwenye simu za kawaida hizi kidogo inakuwa ni shida, ila ukigoogle sasa ndo anakupa maelezo vizuri.
Yeah.
Anakuambia mediocre, of only average quality, not very good. Nikaangalia what if
Kwa maana kwamba kitu ambacho ni cha kwenye ubora wa kawaida sio nzuri sana,
wa kawaida sio nzuri sana.
Yeah.
katikati.
Yeah.
Yeah.
Kama mediocre ingekuwa ni mtu anasema what is mediocre person? The noun mediocrity means the quality of being average or ordinary. You can't be great at everything in some areas. We all fall into mediocrity. Such of person of this middle level of success can also be called a mediocrity. So the same na hii ambayo ilikuwa imeandikwa hapa juu kwamba ni ya kawaida,
Yeah.
Vuguvugu.
isiyokuwa haina maajabu yoyote. Yani kiufupi Kiswahili cha mtaani ni kitu ambacho hakina maajabu yoyote, ni cha kawaida.
Okay. Mm-hmm.
Yeah.
Unaonaje kazi yangu? Naona mediocre fulani, yani kawaida sana.
Yeah.
Yeah.
Ngoja tuone.
Eh?
Majibu hivyo.
Ngoja.
Ngoja tuone.
Ngoja tuone inaendaje.
Ngoja tuone.
Kwa hiyo ukiambiwa bana wewe bana vitu unavyofanya ni mediocre tu wewe, ujue kabisa unafanya vitu ambavyo havitishi, yani vya kawaida.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa ndio wimbo unavyoitwa ambao Alikiba amewachia. Wimbo umetayarishwa na Cpadi, producer mpya kabisa, sijaimsikia,
Yeah.
Yeah.
pamoja na Yogo Beats ambaye ndo producer ambaye ametengeneza nyimbo nyingi sana sasa hivi za Alikiba na producer wa nyumbani, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
So nitakusomea mashairi. Tuanze na ipi? Tuongee kuhusu aina ya wimbo. Nadhani mashairi ya mwisho huku tukieleza nini tafsiri na namna tulivyouelewa.
Yeah.
So ni wimbo ambao umechangamka, Ali katika uimbaji wa tofauti sana, au sio?
Sana. Yeah. Mm.
Yeah.
Nakumbuka niliwahi kuzungumza na meneja wake Aidan, akaniambia wagundua wana nyimbo nyingi sana za kusikiliza zaidi.
Yep.
So hao wakasema hawana nyimbo nyingi sana za harusi, ndio maana wakawa wanafululiza zile nyimbo kama Dodo na nini
Mm.
Yeah.
nini, So Hot.
So hot. Yeah.
Na sasa hivi naona Ali anataka kutengeneza pia nyimbo za watu kucheza zaidi.
Yeah.
Za mtaani.
Yeah, yani uimbaji wa kawaida sana, kwa maana sio maneno mengi sana, lakini beat inakuwa imechangamka, na kama ambavyo umesikia hii beat ina vitu tofauti sana, na Ali imemforce aimbe tofauti pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni wimbo uliochangamka sana na Ali ana sound tofauti.
Mm-hmm.
Tofauti kabisa. Mimi ambacho nakipenda kwa Alikiba kwa muda mrefu nasemaga, yani humtegemei.
Yeah.
Yani yule ambaye utamsikia jana au juzi, ukimsikia leo tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona kwake, na hata kwa ngoma hii pia kama unavyosema ukiisikiliza amekuja tofauti kabisa.
Mm.
So hii inaongeza ladha ya mziki, mashabiki wanakuwa wamchoki kumsikiliza mara nyingi.
Yeah, okay.
Nafikiri ni kitu kizuri sana kuja na mabadiliko haya kwa sababu kama unavyosema meneja yake alizungumza, wamewapa watu vitu vinavyofanana back to back, aina fulani ya muziki, unaona.
Mm.
So kidogo ulikuwa kunahitaji kuna mabadiliko ya kuwahamisha watu kutoka upande huu mwingine. At least hata yeye mwenyewe anavyoenda kutumbuiza anakuwa na package ya ngoma fulani ambazo zenye tofauti tofauti kidogo.
Yeah.
Yeah.
Lakini tutakuja kuongea baadaye kwenye mashairi zaidi, ila naona kabisa kuna hasira fulani ambayo Alikiba amejaribu kuwaonesha mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Unajua kuna kitu wanasema kwamba kama msanii unavyoingia hata studio bila kufahamu kwamba I mean, mtu akisikia unachokiimba basi aweze ahisi kama anakuona, like unavyoelezea zile hisia zako. Kama ni hasira basi the way ambavyo una express ile hasira kwenye ngoma yako, mtu ahisi kama anakutazama, unamwambia yale maneno face to face.
Mm.
Ama kama ni mapenzi ama chochote kile unavyokielezea, basi ahisi kama ana connect na uso wako moja kwa moja, anakiona kile ukiwa unamwambia direct.
Okay.
So ni kitu ambacho hata Ali ameweza kukionyesha vile vile kwenye Mediocre, the way ambavyo ameandika, lakini pia ujumbe ama message iliyopo humo ndani, na yeye mwenyewe unaona kabisa kuna something ambayo anaielezea ama anataka kuexpress kwa mashabiki zake, na ni wimbo fulani ambao kwa kweli mzuri.
Yeah, na ni wimbo ambao Inakulazimu uyajue sana mashairi kwa sababu mashairi yana power mno kwa sababu ya kile alichokiimba na madongo ambayo ameyashusha kwenye hii.
Yeah.
Yeah.
Sa tusome mashairi alafu tuongee hizo, to read between the lines
Yeah.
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 kuelewa vizuri nani kalengwa na vitu kama hivyo. Mashairi uzuri kayaweka kwenye video hii, so kila mmoja anaweza kuyasoma.
Kuna description pale.
Yes, kwenye description ya video yake anasema, "You call me Kibaka, they call me King Kiba. Baba Kian mwanaye huyo, toto la mama Kiba. Njaa mi na shiba, unaishi kwa kuniiga and I'm alright. Ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo. Sichezi na dada zangu, nacheza na dada yako. Mixa mkongoto, we unauza siso, mi ndio bisho." Kwanza tuishie hapa kabla tujawajazia vitu vingi sana. Mistari mingine ya kuanza hapa haina shida. Njaa mi na shiba, unaishi kwa kuniiga and I'm alright. Hapo kidogo kuna mtu kalengwa, ni ngumu kujua
Yeah.
Yeah,
nani hapo,
Yeah.
yeah.
au sio? Anapokuja kusema sichezi na dada zangu, nacheza na dada yako, hapa pana, tukisoma between the lines, kuna mtu kalengwa hapa. Na by the way, tangu huu wimbo utoke, majina ambayo yanatajwa zaidi kwamba wamelengwa ni Diamond pamoja na Harmonize.
Yeah, kabisa.
Takueleza ni kwa nini.
Mm.
So sisi tujaribu kusaidia kukuambia kwa nini watu wanahisi Diamond katajwa.
Yeah.
So Ali nyuma aliwahi kushirikishwa na Queen Darleen kuna wimbo naitwaje,
Sure.
Wajua.
najua wanajua wajua, ehe, wimbo fulani hivi mzuri sana, unaona.
Wajua.
Na sasa hivi kipindi hicho Diamond hajulikani zamani sana, Diamond ana hustle zake, so ilipokuja kujulikana kwamba Queen Darleen kumbe ni dada yake na Diamond,
Zamani sana. Yeah.
Yeah.
ndo ikawa hivyo, unaona. Sasa anaposema sichezi na dada zangu, maana yake ni kwamba yeye hajawahi kumhusisha dada yake kwenye kazi zake, kwa maana ya muziki na nini nini, si ndio?
Yeah.
Ila anacheza na dada yako, kwa maana ya kwamba yeye anaweza kucheza na naizungumzia hii katika muziki zaidi, kufanya
Dada yako.
Yeah.
muziki. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa inamaanisha hivyo, unaona eh? Na hapa anaposema mixa mkongoto na nini, wewe unauza siso. Siso ni scraper zile ambazo, afu hili neno la daa zaidi.
Yeah.
Okay.
Nakumbuka Madia aliongea siku ile alikuja hapa.
Yes, yeah. Na mimi na Madia asha kuongea hilo, lakini pia kwenye wimbo Shetta ameshawahi kuimba.
Yeah.
Yeah.
Siso.
Madia lilitafsiri kwenye Chill na Sky
Tafsiri, yes.
Yes.
hapa. Yeah.
Scraper zile ambazo chakavu, vyuma vya chakavu unakwenda kuuza kupata
Chakavu.
Yeah.
pesa.
Yeah.
Inaitwa huku dawa wanaziita siso. Wewe unafanya skendo, no, nimeruka. So verse inayofuatia anasema iga na kustop uone. Huchuliziki hata tone. Mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo uonekane. Sasa hapo pia watu wanamuhusisha kwamba amemlenga Diamond.
Yeah.
Sure.
Unaona eh?
Yeah.
Haya, Bridge anapiga Marekani nishatimba, Ulaya yote nishatamba. Tena unatukana, unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana, mediocre. Yeah, chorus ndio hiyo mediocre, speed ya mediocre, mediocre. Kwa hiyo hii anamwambia mtu kwamba speed yake yeye ni ya kawaida.
Mtu.
Yeah.
Alafu verse ya pili anasema yeah, plu mpaka chini pigo, unataka uking na mafundo, mi ndio baba, kingdom kingdom.
Mm.
Tena mnajishow huyu komando, stage mafundo, wachafu wa roho waongeza zero, kwa shungu no, kwa shungu no no, my people no com stars. Sasa Harmonize hapo ndipo amekuja. Harmonize kwa tukio lile la Yanga alipoingia uwanjani akiwa na kama
Kama komando.
Kama komando, au ndio pro paka chini.
komando. So inaonekana kabisa huu ni wimbo ambao umeandikwa recently.
Yeah.
Hapa Harmonize pia kapigwa dongo hapo. Unaona eh?
Yeah.
You have, yeah, mwishoni anaongea tu anasema, "Yo, I have been in the game for 18 years. I'm still around, still on top." Kwamba mimi nimekuwepo kwenye muziki kwa miaka 18, bado nipo sana na bado nipo juu.
Yeah.
Garden Sugar. Then anamalizia na ile bridge ya Marekani shaimba na nini. So mashairi ndio hayo, na baada tu ya kuwa umeshatoka huu wimbo tayari gumzo limekuwa kubwa sana.
Yeah. Sana.
Unajua ukisikiliza mashairi, unajua msanii anavyoimba anaweza kawa labda anaimbia nafsi za watu wengi au mtu mmoja.
Yeah.
Lakini ukiangalia mashairi ya Alikiba kuanzia verse ya kwanza na verse ya pili, ni nafsi ya mtu huyu, dada yako, Umeona eh? Wewe unafanya skendo uonekane, sio mnafanya skendo muonekane, unafanya skendo uonekane.
Yeah, mtu mmoja.
Kwa hiyo utaelewa kabisa nafsi ya mtu mmoja ambaye imezungumzwa kwenye verse ya kwanza na verse ya pili.
Yeah. Sio watu hapa.
Nafikiri ukiangalia lifestyle ya managers wa Alikiba sasa hivi, I mean manager wa Alikiba tuseme, Aidan, utaelewa kwamba ndio maana mimi sijashangaa hiki nilichokiona, kwa sababu ukipita kwenye post nyingi za Aidan amekuwa na mikwara mingi sana siku hizi.
Yeah. Okay.
Hizo ni kuonesha kwamba sasa hivi hawataki tena kulala kama ilivyokuwa zamani, kwamba maybe kuna mbwai mbwai, ukifanya hivi na
Kama mbwai mbwai tu.
Yeah.
sisi tutafanya hivi. Naona hiyo kabisa wamedhamiria kuifanya sasa hivi.
Oh.
Na ndio maana hata Ali amekuja na hii ngoma Mediocre.
Okay.
So mimi wakati asubuhi naisikia tu kwa mara ya kwanza hii ngoma nikasema okay, kumbe kile nilichokuwa nakiona sasa hivi ndio kinaanza sasa kutolewa rasmi. Ali mwenyewe sio mtu wa kuposti, ila amekuja kuelezea hasira zake kwenye ngoma. Kwa mfano kuna hii moja ya line anasema, nitarudia pale, anasema wewe unauza siso, mimi ndio bisho. Yaani kipindi ambapo wewe unatafuta zile scrapers unauza siso na nini, mimi nilikuwa bisho kitambo, yani bisho kitambo.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hakuna kipi ambacho unaweza ukanifundisha sasa hivi.
Yaani kwamba kipindi ambacho Ali ana shine kinoma noma, kipindi hicho huyu hasimu wake anayemlenga alikuwa anauza siso.
Yeah. Yeah. Unaona? Alafu kuna sehemu anasema kwamba Marekani nishatimba, Ulaya yote nishatamba. Tena unatukana, unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana, Mediocre. Unakumbuka Diamond alishawahi toaga kama kidiss track hivi cha dakika moja. Akasema sasa waambie dada zako wa Kariakoo, refresh remix, yeah.
Siko fresh ile, fresh remix. Yeah.
Sasa waambie dada zako wa Kariakoo waje Ulaya.
Yeah.
Unakumbuka hiyo line eh?
Ah, okay.
Yeah, so ukijaribu kuconnect maybe Alikiba siku zote hizo hakuwahi kusema, lakini sasa hivi unajua unavyoamua kumshambulia mtu, kuna mwingine anaweza kukusanya matukio ambayo yalishatokea hata miaka ya nyuma huko, unanipata, akajumuisha yote akayazungumzia humu.
Yeah.
So naona kabisa kama anajaribu kujibu lile ambalo Monde liliongea kipindi kile kwamba waambie dada zako wa Kariakoo sijui waje Ulaya. Kwake Ulaya naona kama sio kitu cha ajabu. Anasema Ulaya nishaenda kitambo, sijui Marekani na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Kitambo yani.
So nitarudi pale pale mwanzoni, nasema kwamba hapa ukimsikiliza kabla hujaona hata video Ali, utaelewa kwamba ni namna ambavyo anajaribu kuelezea. Pengine kama kuna watu wanajisahau na kuisahau sana nafasi yake, unanipata vizuri, ama na kumsahau kama yeye ni nani, kwa sababu hata mwishoni hapa anasema ana miaka 18 kwenye game, unanipata vizuri. So hakuna jipya ambalo litamshitua pengine watu watalifanya sasa hivi, kwa sababu yeye ashayafanya hayo mambo. So kwa tafsiri nyingine anajaribu kuambia kwamba ni marudio kwa namna moja ama nyingine.
Yaani kwa maana kubwa kabisa ni kwamba huu ni wimbo ambao Ali ameutoa kuambia you guys, mimi ni kaka yenu, so lazima mniheshimu.
Yeah. Sure.
Na kingine sasa hapa ambacho naamini kwamba huu wimbo utaleta maneno mengi sana baadaye ni kwamba amezilenga kambi mbili hapa, Diamond pamoja na Harmonize, sababu Harmonize ana kijiji chake pia sasa hivi.
Yeah.
Yes.
Sasa tutegemee reaction kutoka kwa pande mbili, na maana yake ni kwamba hapa sasa hakuna ushirikiano tena, kwa sababu hatutegemei kuona kwamba hizi kambi mbili za Diamond na Harmonize ziungane against Kiba. Sidhani hiyo itakuwa ngumu, kwa
Yeah, haiwezekani.
Yeah.
sababu kila mmoja inabidi apambane kivyake hapa.
Yeah.
Lakini kwa Kiba sasa hapa, maana yake amethibitisha kwa mara ya kwanza kwamba kwa Diamond sio news tena, ni kitu tunachokijua, wana uhasama wa kipindi kirefu, lakini tuko surprised kwamba kumbe hata Harmonize naye yumo kwenye, yani hataki mazoea naye,
Yeah. Yeah.
Yeah, kabisa.
something like that.
Alikiba kwa hivyo.
Sasa hiyo inaashiria kwamba Harmonize pia naye atakuwa anamweka Ali katika watu ambao sio wanaye au sio watu ambao wanaweza akaroll nao ama wakaelewana siku moja na vitu kama hivyo.
Yeah.
And sasa hii tafsiri yake ni nini? Is it bad kwa Ali? Yani kuna mkanganyiko mkubwa sana nauona hapo unakuja.
Unajua kuna mimi kipindi Harmonize anakuja, waga napenda sana kuona watu wanazungumza nini mtandaoni na hata mashabiki wa muziki.
Yeah.
Watu kama tamani kuona Alikiba na yeye akiingia katika ili sekeseke ili vuta nikuvute hivyo, yani maana kwa muda mrefu amekuwa ipo kimya sana, sio mtu wa vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwa ile ambalo naliona mimi, kwa sababu watu wengi kwa wanatamani kuona Kiba na yeye akitoka mbele siku moja aki hivyo, yani kama unavyoona nyimbo ilivyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona itachangamsha yani. Itachangamsha.
Inachangamsha genge na sio tu kuchangamsha, inazidi sasa kuwatengeneza wale wafalme watatu kwenye Bongo Flava wawe wakubwa zaidi.
Yeah.
Kwa sababu
Yeah.
Yeah.
sasa Kiba kwa mara ya kwanza amewaunganisha rasmi kwenye mchuano.
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka kipindi kile Mheshimiwa Rais alikuwa Dodoma walipozindua Ikulu ya Dodoma,
Yeah.
Yeah.
walipokaa siti moja, na uliona alivyoongea mheshimiwa, na ilikuwa ni news kubwa sana kwetu na kwa watu wengine walivyokalishwa pamoja siku hiyo.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Lakini tulikuwa tujawahi kuelewa ama tulikuwa tujawahi kuimagine kwamba kumbe Ali naye Harmonize kwake ni wale wale.
Yeah.
Unaona?
Unajua?
Well, but alafu mimi nasema kama vile nimesahau. Unajua wakati naongea hapa ndo nazidi kurudi naelewa sasa kwa nini Harmonize sio rafiki tena ama haiwezekani akawa rafiki wa Ali.
Wali. Yeah.
Si ni kwa sababu ya Kili na Chidi.
Yeah, of course, yeah, of course
Yeah.
Yeah, yes.
hiyo iko clear kabisa, iko clear.
Yeah.
Haiwezekani.
Iko clear. Na kabla tujaendelea nirudie kitu, kuna kitu tulikosea pale kwamba ile tulisema ile mistari ilikuwa ni ya kwenye refresh, I mean fresh remix.
Ilikuwa kwa nini?
Ni all the way up ya ilikuwa ni beat ya all the way up
Alifanya remix.
Ah, ile
ya Fat
Yeah.
alipiga freestyle.
Joe na Remy Ma.
Oh yeah, alipiga tu freestyle, yeah.
Yeah. Kwa hiyo tuweke sawa hiyo.
Oh yeah, sawa.
So tunaweza kusema hapa kwanza mimi I'm happy, nina furaha kuona hiki ninachokiona.
Yeah.
Kwa sababu moja. La kwanza, game inachangamka sasa hivi.
Yeah, sure.
Tunaanza kuona vitu vingi. Nasema hivyo kwa sababu Babu Tale kuna siku alifanywa interview nadhani, akaulizwa kuhusiana na Ali kipindi kile baada ya Diamond kusema atakuwepo kwenye show ya Wasafi, na Alikiba akaenda ile akasema kwamba ni nini aliposti, tunakumbuka masuala ya penseli ilizaliwa hapo. So Tale alifanywa interview akasema sisi tulikuwa tunapenda kuona kwamba tukifanya hiki na yeye upande mwenzetu ajibu, tuchangamshe industry, inakuwa
Yeah.
Yeah, sure.
kidogo ina make sense wa mashabiki wa huku na huku, game yetu inachangamka au vipi? Kwa Tale manager wa Diamond aliongea hicho kitu. Na mimi nikasema okay, ina make sense. Kwa nini tusiwe na hii kitu? Sasa back to the point ya kwamba Alikiba hawezi kuwa rafiki wa Harmonize. Iko wazi kabisa hiyo. Kuwachukua Chidi na Kili katika kipindi ambacho unaona hata wao wenyewe Chidi na Kili walivyoondoka, wameondoka tu kwa kupost na nini, hata Ali amewapa blessing kwamba nendeni mkafanikiwe na nini, lakini unaona kabisa ni mtu ambaye pengine namna moja ama nyingine hajaipenda sana wao kuweza kuondoka. Wanaondoka tena Harmonize, kwa sababu unakumbuka kipindi wanaondoka zilikuwepo hizo rumors kwamba Harmonize anawachukua na Diva akawa anahusishwa hapo katikati.
Yeah.
Anipata vizuri. Lakini akaja kukanusha kwamba sijui nini na nini, na nakumbuka nilifanya interview na Kili akasema sisi sasa hivi ni wasanii huru, so tunaweza tukaenda kokote kule. So baada ya muda upepo ule umeisha, imekuja sasa rasmi kwamba wanaingia Konde Gang. So hii itampa fikra kwamba pengine huyu jamaa ndo aliyewahamisha wapi Kings Music.
Kwa hiyo lazima a mine.
Yeah, kwa namna yoyote ile hawezi kuendelea kumzimia ama kumfagilia Harmonize.
Yeah.
Yeah.
Na kingine kwa Alikiba ni mtu ambaye kama nyeupe nyeupe, kama nyeusi nyeusi. Waga hapendi kuishi maisha ya kuigiza. Ukiangalia kwa historia kwa nyuma muda mrefu, kwa mfano kipindi Harmonize iko WCB kwenye msiba wa Masogange, unaona pale kupeana mikono Harmonize alichuna vile. Kwa ni mtu ambaye alikuwa akiuvaa ugomvi. Kwa hiyo kwa Alikiba nafikiri tangu kipindi kile.
Na kuna ile nyingine, ile ilikuwa ni msiba wa nani? Harmonize alipofika Ali akasepa.
Yeah.
Yeah, unaona. Na pia kuliandaliwa tamasha taifa, ilikuwa sijui ni Castro, sijui ilikuwa ni kampuni gani ya vinywaji ile.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata ile backstage hawakuwa wote. Yaani alianza kuja Harmonize akaperform, baadaye akaja Alikiba, yani waliwatenganisha kabisa. Kwa hiyo tangu zamani ilikuwa hakuna usawa kati ya Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo Alikiba ni mtu ambaye nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
Na hiyo maana yake ni kwamba kipindi hicho ilikuwa ni kwa sababu Harmonize ana associate na hasimu wake ambaye ni Diamond.
Yeah. Yeah, Diamond.
Lakini
Yeah.
Yeah.
sasa hivi sasa Harmonize na Alikiba is personal pia kwa sababu wamemchukulia vijana
Yeah.
Vijana
wake.
Yeah.
wake.
So, hiyo issue ya Diamond imepita.
Yeah.
Sasa wote amewatarget kwenye
Yeah.
Kabisa.
Mediocre. Na ndio maana nasemaje, sasa hii kitu italeta story nyingi sana baadaye kwa sababu tutegemee retaliation, unasema majibu kutoka kwa hizi moja kati ya hizi pande.
Yeah. Yeah.
And trust me, sidhani kama wataiacha tu wanyamaze.
Kabisa. Mtu kama Harmonize nategemea kuona akireact mapema sana kuliko
Tena nafikiri tena
Yeah.
mtu mwingine yeyote ile.
ataanza kwenye post kwa herufi kubwa. Atapost kwa herufi kubwa dibaji la kueleweka hapo. Yeah. Alafu au anaweza akapost kile kipande kwamba yeye siku hizi haimbi sana. Acha watu wa na Ibra washindane na Ibra.
Mimi sioni kama wataitoa kwa post hivyo.
Mimi namuona kabisa kama Harmonize akiingia studio na kuweka kitu.
Yeah. Na usishangae akatoka na vijana wake hao hao wakafanya kitu na King Kili pamoja na Chidi.
Kabisa. Naona kabisa ikiwa hivyo.
Yeah.
Sema kwa Kili siku ile kwenye The Father Night alizungumza pale kwamba anamshukuru sana Alikiba, umeona kwa jinsi ambavyo amemsaidia. So sijajua kama watakuwa na ile, watakuwa comfortable kupiga mishale, kumpiga mishale Kiba.
Sasa kwani kusema hivyo maana yake nini?
Kwani Harmonize kuhusu Diamond huwa anasemaje?
Yeah.
Sana mshukuru mpaka kesho.
Ni vivyo hivyo. Yeah.
Lakini mbona majibu kama ile tunawafundisha leo, somo tunawapa wao, mbona wanasema?
Sema Harmonize ana roho ya kufuli yule.
I just love this game. Naipenda hii game kwa sababu nikwambie, yani jamaa wameweza kufaulu kwanza kuwafanya Watanzania, mashabiki wa muziki wa Tanzania wawe busy na vya kwetu.
Yeah.
Kitu ambacho mimi nawapongeza wote, Diamond, Alikiba and of course Harmonize ambaye ni kama mdogo wao kwao, au vipi?
Kabisa. Yeah.
Kuwafanya mashabiki sasa hivi kuna beef huko Nigeria kati ya Davido na Burna Boy, lakini hakuna mtu ambaye anapay attention.
Yeah, tuna mambo yetu.
Yeah, tuna mambo yetu.
Na by the way mimi siku hizi kuna watu wananitumiaga labda DM. Bana umeona, sometimes sifuatilii kabisa kwa sababu niko so busy na vitu vinavyoendelea hapa nyumbani, and this is very good kwamba hapa nyumbani kuna wasanii wetu wanaamsha yani.
Yeah. Hapa Tanzania. Kabisa.
Kwa hiyo wana keep busy hapa hapa home. Na mimi ninachowahurumia tu labda ni wasanii wengine sasa wa hapa nyumbani.
Yeah.
Kwa sababu huu utatu huu utaendelea kuwa on top kwa muda mrefu sana, kwa sababu wao wenyewe wako tayari pia kama mbwai iwe mbwai.
Unajua
Kabisa, kabisa.
Yeah.
ukipitia
Comments unasemaje?
ili tumewajibu baada ya miaka 10. Yaani mashabiki wa Alikiba wanasema tumewajibu baada ya miaka 10. Yaani wamefurahi sana.
So unaona sasa kwa sababu mashabiki wa Ali wanapenda, yani ni sawasawa na majirani.
Yeah.
Jirani huyu akiwa anapika wali pilau kila siku, na yule mtoto atakuwa anatamani familia yake ifanye hivyo pia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wengi walikuwa wanatamani sana Ali naye awe hivyo, au sio?
Yeah.
Yani hawataki tu awe kupotezea na nini. So hii kwao ni sherehe.
Yeah.
Sasa nasema na sisi kumbe tunaweza kujibu, na wanaenjoy kuona hiki.
Baada ya
Yeah.
Kabisa, kabisa. Na unaona kabisa wote wamekuwa wazuri kwenye haya mambo kwa sababu pengine Ali alichelewa kidogo.
miaka 10.
Diamond alishaanza kuonesha hiyo kabisa kwamba tushindane, yani anaweka kabisa mezani, bwana tuko kwenye game tushindane kweli.
Yeah.
Na ni kitu kizuri kwa sababu mwisho wa siku huu ni upinzani tu wa kimuziki, sio upinzani ambao unafikia kwenye watu kuumizana na vitu vingine, ni competition ya muziki
Yeah.
Ni kazi.
ambayo mwisho wa siku ina impact ya watu kutengeneza hela na vitu vingine.
Yeah.
Trust me, nataka tuone pengine inafika siku tunashuhudia kile ambacho Cassper na AKA walikuwa wanataka kukifanya kule. By the way wanapigana wanataka kupanda ulingoni kuzichapa Cassper na AKA.
Yeah, mwezi wa tatu.
Biflala kipindi kile Cassper akaenda kujaza stadium na nini nini. So nataka kuona competition za namna ile kwamba okay, sawa, mbwembwe nyingi tukapimane wapi?
Yeah. Yani wale mimi ninachowapendea wale hakuna unafiki tena.
Yeah.
Yani wanasema kabisa I hate that guy. Na watajani majina.
Kabisa.
Unaona, kwa sababu wenzetu wana ile wana play smart kidogo kwamba no, Ali na muziki mzuri nini,
Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
unaona? Lakini wale kuheshimiana.
Kuna namna fulani ya kidogo unapunguza ukali.
Kwamba iko vizuri.
Yeah.
Lakini wale wanasema yani nikimpata kuna broke his jaw.
Akwambia, unajua kakaangu ameanza muziki muda mrefu sana, nimemkuta.
Yeah.
Kwa hiyo iko vizuri yani. Wanakuwa wanalainisha yani.
Yeah. Kwa hiyo natamani kuona pengine tunafikia huko kwenye level hizo sasa, tushindane. Harmonize naye aende, ikapigwa taifa pale, tupime jamani imekuwaje uwanja umepwaya umejaa.
Yeah.
Alikiba naye aende, Diamond naye aende. Tunataka kuona tunafika kwenye level hizo za competition, which itakuwa ni kitu kizuri sana ambapo sasa tutaona mashabiki nao wanakuwa involved katika kuwasupport wasanii wao kujiingizia fedha.
Yeah, yeah.
Mondi kuna wakati aliitaka hiyo Mkalinani kwamba waandae tamasha, umeona taifa pale Mkalinani, huku Diamond huku ni upinzani wake kinukishwe pale, watu waimbe.
Hiyo shughuli nzito hiyo. Yaani kwanza security inatakiwa iwe ya nguvu sana.
Umeona
Sasa yani haifai kuwa show moja wa wote wawili.
Mkalinani.
Yeah.
Kila mtu aende kimpango wake.
Yeah.
Unanielewa? Nani atajaza stadium?
Kama ilivyokuwa Simba na
Simba na Yanga.
Yeah,
Yanga, kila
Yeah.
yeah.
mmoja na shughuli yake mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Hayo mambo utasababisha ugomvi bure.
Kwa mashabiki hiyo ngumu hiyo.
Yeah, watu watapigana humo.
Watu kwa watu is personal ujue.
Yeah.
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 Maana kuna mashabiki wengine wako tayari kupigana, kushika chochote kwa ajili ya hawa watu. Yaani kuna watu wanawapenda hawa watu,
Yeah.
Yeah.
usifanye masiara.
Kabisa.
Kabisa.
Mimi nimepita kuna sehemu moja nakutana kwa watu wanabishana mpaka wanataka kukunjana masikio.
Yeah, it's very personal.
Kabisa, like mtu yuko tayari apigane kwa ajili ya mtu fulani. So imagine unaweka watu hawa kwenye uwanja mmoja kushuhudia show za mahasimu wao.
Haiwezekani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Uone kama kuna mtu ana Labda Chibu anakula ile Big G, inaisha utamu, anaitema chini, mwamba anaichukua anakula, hapo anaelekea mtaani kwao, anaambia muone hii Big G, alikuwa anakula Chibu. Mtu kama huyo, hebu fikiria.
Hatari. Na hasa wako wengi sana.
Yeah.
So unaionaje Mediocre? Umeitafsiri vipi? Au sio? Hebu tuambie pia kwenye sehemu yako, kwenye sehemu yetu ya comments hapa. Tunasubiri sasa video sababu audio tu imekwisha leta discussion kubwa sana kwenye magroups huko, yani ukifungua unakuta watu wana povu kama lote.
Yeah.
Inakimbia balaa.
So yeah, lazima ikimbie kwa sababu kilichozungumzwa humo ni kizito.
Yeah.
Tusubiri video itakuwaje, lakini tutegemee wiki kadhaa hapa za kuiongea Mediocre na reactions za wengine. Tutakuwa tukikuletea kadri inavyowezekana. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Don pamoja na Chris Favors. Asante, hadi siku nyingine tena, kwa heri.